Imeelezwa kuwa London iliwekea vikwazo meli takribani 11 zaidi zinazoisaidia Urusi kubeba mafuta katika nchi za tatu, imesema hivyo serikali ya Uingereza siku ya Alhamisi. Hatua hiyo imekuja mwezi mmoja baada ya Uingereza ilipoweka vikwazo vya kwanza dhidi ya vyombo katika meli kivuli ya Urusi ambayo imekuwa ikitumika kukwepa vikwazo vya Magharibi na kuendelea kufanya biashara ya mafuta ya nchi ya Urusi. Vyombo hivyo vilivyoendesha chini ya bendera za Gaboni, Panama na visiwa vya Cook viliongezwa kwenye orodha hiyo ya vikwazo, ambapo pia Uingereza inapanga kuzisihi nchi kadhaa wanachama wa Umoja wa Ulaya kutenda dhidi ya chombo hicho chenye kivuli, ambapo shirika la Bloomberg lilitaarifu hivyo mnamo siku ya Julai 15 mwaka huu 2024. Meli hiyo yenye kivuli inahusisha kuzeeka na kwa kiasi kikubwa meli za mafuta ambazo Urusi hutumia kusafirisha mafuta zaidi ya dola 60 kwa kila kofia ya bei ya pipa ambayo Umoja wa Ulaya, Marekani na kundi la nchi saba yani G7 zilizowekwa Disemba 2022 kama sehemu ya jitihada za kupunguza mapato ya mafuta kwa nchi ya Urusi, ambavyo viko kama lengo la moja ya vyanzo vikuu vya fedha nchini Urusi kufadhili vita vyake, ambapo Ukraine imefanya juhudi za pamoja kulenga sekta ya mafuta ya Urusi yenye milio mirefu ya ndege zisizokuwa na rubani. Mnamo mwezi Machi iliripotiwa ya kwamba migomo hiyo imetatiza kati ya asilimia 12 hadi asilimia 14 ya uwezo wa Urusi wa kusafisha mafuta huko nchini mwake. Licha pia ya taarifa hiyo ya vikwazo ambavyo nchi ya Uingereza imeweza kuiwekea nchi ya Urusi hasa kwa meli zake za kusafirisha mafuta, na pia imeripotiwa kupitia vyombo vya televisheni kutoka nchini Ufaransa ya kuwa nchi ya Ufaransa inapanga kuunda brigedi kamili kwa vikosi vilivyojihami Ukraini kwa kutoa mafunzo kwa wanajeshi takribani 2100 wa nchi ya Ukraini mwaka huu na kuwapatia silaha na sare za kazi. Jeshi la Ukraini litafanya mazoezi kwenye vituo vya mazoezi katika nchi ya Ufaransa ambako wanajeshi wa Ufaransa kwa kawaida huzoezwa kabla ya kuondoka kwenye vikosi vya ng'ambo. Sehemu ndogo ya mafunzo inayohusiana na magari ya kivita yatagawanywa, ambapo imedaiwa ya kwamba mazoezi hayo hufanywa kwa takribani ya miezi 2 peke yake. Maofisa wakuu wa vikosi vya Ufaransa wenye silaha hawaelezei jambo hilo, japo inasadikika kwamba lengo la mafunzo ni kuandaa brigedi ya jeshi la Ukraini kufikia Desemba 2024, ambapo pia takribani wafanyakazi 128 wa VIB wenye silaha na 18 wa Kaisari Howitzers zinazojiendesha na vifaru takriban 24 vitakabidhiwa kwa jeshi la nchi ya Ukraine, ambapo pia Ufaransa itakabidhi zaidi ya malori ya kijeshi, idadi ya nguzo zilizoelekezwa na radazi kwa Kiev kufikia mwishoni mwa mwaka huu 2024. Na hivi ndivyo namna ambavyo pia mataifa kadhaa kutoka Ulaya yameendelea kuipatia sapoti nchi ya Ukraine kuhakikisha kwamba nchi hiyo inaweza kushinda vita dhidi ya nchi ya Urusi, ambapo pia mataifa kama Ufaransa, Uingereza, Denmark, Uholanzi, Marekani na mataifa mengine yameendelea kuipatia sapoti nchi hiyo ya Ukraine kuhakikisha kwamba inaweza kuitetea nchi yake ama kuhakikisha kwamba inaweza kumweka chini Rais Vladimir Putin katika vita ambavyo mpaka sasa vina takribani miaka 2 na miezi kadhaa tangu kuanza mnamo Februari mwaka 2022.